Akaenda jela, akashtakiwa, akakaa jela, akapewa koti lingine jela la kuwa kiongozi. Bwana jela akamwamini, akamweka kuwa msimamizi, akawa ni mkubwa wa jela nzima, kasoro bwana jela peke yake. Nyumbani alikuwepo ni mkubwa wa kiongozi kasoro baba yake. Kwa Potifa alikuwepo msimamizi kasoro kwa Potifa na mke wake. Huku anakuwa msimamizi kasoro mkuu wa gereza. Okay? Lakini maisha yake yote yalikuwa ni ya kukataliwa. Ukikataliwa wewe na ndugu zako, ukikataliwa wewe na mazingira, haimaanishi wewe sio sahihi, haimaanishi wewe hujaitwa na Mungu. Ona huyu kijana anakataliwa na ndugu zake, anaenda kwenye nyumba nyingine ya Potifa, anakataliwa na mke wa Potifa kwa sababu anatamani kile kilichoko ndani kife, lakini anatoka pale anaenda jela, akakutana na watu akawatafasiria ndoto, akawaambia hey, mimi nimekuwa ni mtu wa kukataliwa mara zote, natendeaga watu mema lakini hawanilipi mema. Mtakapoenda huko nje ukaninene kwa Farao, ukamwambia kwa habari zangu kuwa nimefungwa jela, lakini sistahili kuwa jela, nimefungwa jela kwa kosa la kuzingishiwa. Ukienda huko umwambie anitoe. Biblia yangu inasema jambo la kuumiza zaidi, na yule mfungwa mmoja alipotoka nje, sikia, na Biblia inasema na akamsahau Yusufu. Yusufu akaendelea kuteseka jela. Oh my God, haijalishi ni rejection za namna gani, ulikataliwa wapi, ulikataliwa kwenye nini, nimekuja kukutangazia you are Joseph of your family. Wewe ni Yusufu wa familia yako, ni lazima upitie hapo ili ufikie ukuu. Na siku moja Farao akaota ndoto na akakosekana mtu wa kutafasiri, akahitajika atoke mtu jela. Ndio tunafika hapo kwenye 41, anasema tumpate wapi mtu kama huyu? Roho wa Mungu akae ndani yake, anainuka, anakuja kwa msaada, anainuka, anakuja kufanyika baraka. Lakini safari yake yote ilichangamana na kukataliwa. Ameanza kukataliwa na ndugu zake, haikumpa hofu. Amekataliwa na ndugu zake, amekataliwa na mke wa Potifa, amekataliwa mpaka jela, lakini utukufu wa Mungu ukawa ni mkubwa.